Bongo Trendy TV.
Seneta, inakuwaje mshua?
Shwari kabisa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Seneta, una kibunda eh?
Wewe unanionaje kwa mfano?
Eh.
Ndio hivyo.
Tuna kibunda mzee.
Sio kibunda, vibunda vya kutosha.
Una vibunda ya kutosha. Nataka nianze thamani ya saa yako. Of course tumeona wasanii wengi wakivaa saa kama namna hii. Ya kwako ni OG ama copy?
Hiyo G ndugu yangu, kopi wapi? Kwani unafikiri kuna photocopy machine utoe saa kama hii?
Eh.
Hii ya ukweli kabisa. Si unaona kuna vidiamonds vinang'aa mule. Au watu wanataka kuona blue, njano, sijui madubu asha gani? Ah, brother, ya ukweli kabisa hii. Sogeza tu kamera uone.
Na ni gold OG kabisa. Pete ya ndoa.
Of course hii pete ya ndoa, ila sasa hivi nimeivalia hapa ili nisiwachanganye watu kidogo. Unajua ukivalia hapa na mambo yetu ya usanii haya, unaisogeza pembeni, naendelea na mambo yangu. Tukimaliza interview hii inashuka, inarudi pete ya ukweli sasa ya ndoa.
Big time inarudi pete ya kweli ya ndoa. Ngoma yako Matope, kwa nini ikawa Matope, Seneta?
Ah, unajua matope mimi nilikuwa nafikiria kilimo, unaweza ukalima, kuna matope, kuna maji. Unajua eh? Lima vizuri mama, natia mbolea. Natia mbolea. Yani hivyo yani, matope.
Ile pesa ambayo Wema ametupa baada ya kumpata Manunu imetufanya tutoe video kali ya Matope.
Hata ikikuwa sio kwa Manunu, yani matope ilikuwepo, ujue nilikuwa nimesizi tunaangalia. Na haya mambo nilianzaga zamani sana kabla hata mambo ya Manunu. Kwa hiyo whether Wema angenilipa au asingenilipa, unajua eh? Sawa kanilipa, I'm grateful, lakini at the end of the day hata asingekuwepo Wema mimi bado ningefumua tu matope.
Matope ingekuwa pale pale.
Ingekuwepo pale pale. Sema na goma lina vibe lile. Yani hivyo yani. Ile goma hata angeima Harmorapa lingeenda tu.
Hebu tushare ile moments wakati tunampelekea Wema mbwa wake. Ilikuwaje kwaje, Seneta?
Da. Kwa kweli nilikuwa naangalia, maana Wema naye ana show mbovu na ana show ndogo. Nilikuwa najifikiria nisije nikaenda pale nini, unakuta kuna mabodyguard. Sio wasanii bwana, wasanii wetu. So shaka kuna mabodyguard kama 8, 19 wamekaa pale. Wanasubiri tu kumkwida senator. Alafu washangaa Bongo Trend unatokea from nowhere, kumbe amekuita. Unajua kama aliyomtokea sijui nani, kuna shangaa nimetekwa, nimeondoka. Kwa hiyo nilikuwa naenda kwa umakini sana. Kuna mtu nilimcheka akaniambia yeye yupo. Siwezi kumtaja hapa saizi, lakini nilimrudisha salama, nashukuru. Na Wema mwenyewe alifurahi na kibunda chake alinipa, ingawa sio kile ile milioni 6 ambayo nilikuwa nataka mimi, lakini sasa tafanyeje? Mwisho wa siku nikaona yule mbwa naye alikuwaga lonely lonely kule nilipokuwa naye, unajua. Sawa, mimi nilikuwa na furaha, naye alikuwa na furahi Manunu nini, anakula biskuti, lakini mwisho wa siku nikaona ngoja nimrudishe tu mbwa kwa Wema, maana Wema anapoelekea sasa anakonda kisa huyu mbwa. Mimi sitaki haya mambo. Lawama zote zitaangukia mimi, mimi sitaki. Mwisho utajikuta mabatini huko kisa mbwa, mimi sitaki kabisa. Kwa nikamrudisha yule mbwa vizuri.
Kwa ukamrudisha. Turejee labda pesa ambayo Wema Sepetu alikukabidhi Seneta mkononi.
Da, alinipa 500,000.
Wema alikupa 500,000.
500,000 sio haba. Of course 500,000 ile unaiteketeza tu ndani ya usiku mmoja. Unamlipa bodyguard wako pale atembee na pisto yake atishetishie watu kama unazunguka huko kwenye mapabu vibanda umiza kwamba center leo yuko hapa, kuna bodyguard hapa, umempa 500,000 hivyo yani.
Kwako Wema ni mtu aina gani? Baada ya kumpelekea mbwa anavyokaa kupigania story, umejifunza Wema kwako ni mtu aina gani?
Wema kwanza anajipenda sana. Anajipenda. Wema ni star bwana. Let's be real. Kiukweli tu watakuja wengi wataondoka, lakini Wema nafasi yake iko pale pale. Mimi namshauri Wema, Wema hata usipate stress na watoto wadogo wanapiga video za uchi sio wanafanya nini. Wewe endelea na biashara yako, endelea na mambo yako. Wengine wanamsema Wema eti mbona siku hizi anachukua matangazo kwenye mtandao. We chukua tu mama, si unataka hela, chukua. Kwani umekuja kwenye usanii kufanya nini? Kuuza sura peke yake? Wao wapate hela, wewe umebaki hapa hapo na shangaa shangaa. Come on man. Wema Sepetu ni Wema Sepetu. I know team Wema feels me. Wanaelewa habari yake Wema. Wema sio mtu mdogo, ana shombovu, ni mtu mkubwa sana.
Wema hana?
Ana shombovu, kwa asikate tamaa, aendelee. Wema ni brand man. Baba Levo amefahamisha mimi mtoto wa Dar es Salaam na yule mtoto wa Kigoma. Hivi Baba Levo mimi sielewi, sijui anaimba, lakini sio mbaya, mwache afanye mambo yake. Si unajua anapeleka watoto shule, school bus nini, kwa mambo yake hayo hayo. Anakaa kwenye apartment Baba Levo. Si unaweza kuona ajabu nini anatembea na kitumbo wazi anafanya mambo yake ya ajabu, si unajua? Lakini sio mbaya, mwache apambane na uchaa wake.
Lakini Baba Levo ni star.
Of course, ni star in his own right. Lakini Senator pia ni star zaidi yake.
Seneta amemzidi Baba Levo kwa star.
Vibaya mno. Ndio maana nikakwambiaje, njoo mtaani. Kiingia mtaani taja Baba Levo, taja Senator. Uone watu wanaitikia wapi.
Acha masiara kitai kiki
Kitaa hiki hiki baba tulipokaa hapa hapa.
au sio mapiano na matope, nafikiri ipi itakuwa ina nafasi kubwa katika muziki wa kijamii?
Sasa Matope imeacha. Ama piano ipi ya ama piano kama mapiano muziki au
Ama mapiano ya Baba Levo.
Serious. Ule wimbo wa nani Baba Levo? Ah bro. Kwani uko kwenye top 10 ngapi au top 20 au kwenye TV yao wenyewe waigongi wale, sijui wanajua wenyewe, mimi siwezi kuwataja hapa. Lakini ni nyimbo ya kawaida sana, yule amefuata tu trend, lakini kiukweli Matope namba 1 bro. Wakubali wakatae, Matope ni namba 1, ni banga, ni hit kubwa na nitapiga show nyingi. Hela zenu nakuja kuzichukua. Senator the big boss.
Kwanza Seneta amepigia kule Diamond.
Kwa kweli mpaka sasa hivi sijapigia. Mzee umenisema mbele ya kamera. Nikitoka hapa naenda kumpigia. Kabisa yani.
Kamari yako mimi Diamond anachukua nikiwa kama Mtanzania mzalendo. How about you?
Hata mimi nahisi Diamond, sio nahisi atachukua. Unajua kwa nini? Diamond yule anaonekana ni mpambanaji. Diamond sio mtu wa kusubiri eti jamani naombeni mnipigie kura afu watu wanaanza kupiga. Diamond anaingia nyuma. Kwa hiyo mimi nakubali ni mtu anayejituma sana, yani anacheza kama underground. Katika watu naogopa, unajua Diamond sio mchezo. Sio kama anaogopa kwa sababu ya utajiri, kama matajiri wote hapa tajiri, hata wewe Kasamalu mwenyewe tajiri wa roho. Lakini mimi ninachomkubali ni mpambanaji. Sio msanii katoa ngoma amelala nyumbani hivi. Hey babe, kuna simu yake tu hapa nasubiri anasikilizia yani. Yeye anataka ndo atafutwe kwanza. Doesn't work like that.
Unatamani siku moja tumuone Alikiba katika tuzo za BET?
Mimi natamani nione wasanii wote wa Bongo. Tufumue tu. Kama mmeamua kumpeleka basi wapeleke wote, sio mpeleke mmoja mwingine umshushe. Unaona? Na hii pia ni lesson kwa Diamond. Diamond pia aangalie sana kwa sababu ile nafasi aliyofikia na connection alizonazo, achie madogo wengine pia, sio wasanii wake wa Wasafi tu. Mondi anajua kuimba. Labda hajui kuimba kama watu wanavyotaka aimbe. Sijui umenielewa kwamba mtu ana expect kwamba Mondi ataimba sijui sauti ya juu sana, sijui alto tena au ataimba huko soprano. No. Lakini ile ndo style yake yeye. Mondi akiimba Waswahili wanamuelewa. Akipiga neno moja tu nga. Sikaimba wa wa, ngoma imeenda. Si ndo maana yake? Mwingine atakuja ataimba sana, atajisqueeze, atafanya nini? Lakini mwisho wa siku hajajua jinsi ya kujibrand au management yake au yeye mwenyewe upepo wa huko kwake. Kwa hiyo at the end of the day wale ni wasanii wanaimba vizuri tu. Alikiba hivi Masajina amesema Alikiba hajui kuimba?
Wasanii watano ambao sisi tunafahamu lakini hajatajwa kwa majina.
Mimi nahisi kamtaja na Alikiba yule. Yaani alikuwa anamfikiria au kwa vile anaonaga Alikiba anasema tu nya. Anahisi kama nya sio kuimba. Sasa yes, ndo saini yake brother. Unajua lazima watie mbwembwe kidogo. Unajua hata Mondi mimi nahisi anajua kuimba sana, lakini hata Senator pia anajua kuimba sana, lakini anaangalia pia na soko. Kwa mfano mimi leo ukinipeleka kwa wazungu wale ma hardcore wale waibe rock kule, baba mimi nafuga midevu naweka na nani, yani mvi za kutosha, yani tattoo za kutosha, mimi napiga gitaa langu telelelelele ili niende nao sawa, matope geng geng, na watu wataelewa tu. MTV huko, well, the winner is Matope Senator. Mimi niko na gitaa langu pale, napanda juu pale na fly kabisa, madevu kama yote, watu hata wanitambui. Nikija Bongo pale airport, nikifika tu airport nashuka naenda pale pembeni, nakuja cutting master pale, nanyoa vizuri ndevu zangu kama sio mimi zote. Bwana, this is Senator. Ingia kwenye my YouTube huko, andika Senator, acha nafasi, andika Senator tena.
Seneta milioni 300 imeanguka bwana.
Simu ya milioni 300 imeanguka hiyo. Huawei. Wanasema Huawei, sio Huawei, Huawei. Wenyewe wanajua wenyewe wanavyoisema, lakini ingia humo Senator, acha nafasi, andika Matope, utakuta video pale. Ingia Audiomack, Boomplay, utakuta wimbo, andika Senator Matope, vyote. Ingia kwenye Instagram, andika Senator Worldwide, au sio? SENETAWORL
Seneta.
E WIDE Senator.
Yo. Yes, of course anaitwa Seneta. Huyu jamaa ni hit maker wa ngoma inaitwa Matope, au sio? Seneta, mimi ni Brownie behind the camera kwa Mnyamwezi kabisa stand 6.
Bongo Trendy TV.